Yake mina pioyo, mtoto mdogo yake mina pioyo, mtoto mdogo yake mina pioyo. Ile michezo anayocheza Singida Yanga tushamaliza, hawezi kucheza nasi.
Unazungumziaje mchezo wa leo?
Bwana, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua sio kama nalia, nalia kwa furaha. Sijawahi kupata kocha kama huyu Profesa Nabi kuniwezesha Yanga hii kufika kwenye matokeo ambayo sahihi. Tumekaa muda mrefu. Umeona matokeo haya yamekuwa mazuri kwetu sisi. Ingawa wale wenzetu wanasema kwamba walifika kwenye eneo hili ni waongo, wale ni waongo. Hivi umecheza na timu sita wapi na wapi? Hii ni klabu bingwa barani Afrika, shirikisho klabu bingwa barani Afrika. Sasa utuambie wewe umefika, sisi nimecheza sisi kina nani wanajiita nani wale? Kina Stella Abijani, kina Aisha, umecheza kina nani? Wale wote sisi hatuwafahamu, hatuwajui. Wote nimefika nimeingia finali. Finali umeingia, nani anakufahamu? Mtoto wote ukimwambia eti nimekutana na Simba amecheza na Stella Abijani, anakwambia mimi sijui ndo nani. Yoyote hata mwenyewe kuna mimi sifahamu. Kwa wale wanajiongopea ngopea ili kuwapa nguvu mashabiki wao na viongozi wao wa Simba Sport Club aka Makolo FC.
Ongea vizuri sana.
Kwa hiyo ni changamoto.
Lakini Maki, tukijaribu kuangazia mchezo huu wa leo, tumeona klabu ya Young Africa imejaribu kutengeneza matokeo. Ni namna gani ambavyo ina uhitaji wa kombe hili la FA? Pengine labda tafsiri gani ambayo mnaenda kuingia nayo katika hatua ya fainali dhidi ya Azam FC?
Mimi nisemee kwamba unajua kocha Profesa Nabi ndio maana kaitwa profesa. Profesa ana wito wake na ana wito kwa wachezaji wake. Ina maana leo ameweka formation hii, kesho ataweka formation hii. Ina maana ndio formation ya leo kwamba kocha alijua kwamba mimi na finali kesho Jumapili ijayo tarehe 28.
Kwa hiyo mchezo wa leo ulikuwa kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa tarehe 28.
Ndio maana nikamwambiaje hii kama yani, ndio maana nikamwambiaje coach alikuwa kwamba leo afanye kitu hivi ili tarehe 28 ana mechi ngumu. Kwa hiyo niseme kwamba kocha Profesa Nabi ni mtu ambaye kubadilika. Kwa hiyo huwezi kumlaumu, hauwezi kusema kwamba kwa nini coach ulifanya hivi. Huyu ndio kocha wetu. Kocha anatupa furaha muda wote, tunaridhika, tuna relax.
Kutoka na matokeo ya ushindi na tabasamu kubwa kwa mashabiki wa klabu ya Young Africa, lakini pia hata viongozi wao, imekuwa ni mfululizo kwa kipindi hiki cha nyuma. Tumeona juzi mmetoka kumpiga Marumo Gallants nyumbani kwake na Marumo mmempiga Marumo au nani?
Ndani aongea kwa nguvu. Maalum.
Ndio yeye. Okay, namna gani ambavyo mnaingia katika hatua ya fainali dhidi ya USM Alger? Ni mchezo wa aina gani ukiuangalia?
Mwanza.
Mimi niseme kwamba kama nilivyokuambia kwamba Nabi ni kama kinyonga, anabadilika muda wote.
Mwanza.
Kwa hiyo mechi ya tarehe 28 tunakutana USM Alger ambayo ni mechi kwa kweli mechi ni kubwa sana, ambayo ni final, kwamba yeye anatafuta na mimi natafuta. Kwa hiyo niseme kwamba Profesa Nabi basi siku ya tarehe 28 sisi hatujui kwamba utampanga nani, kumweka nani. Wewe kikubwa muombe tu Mwenyezi Mungu, na sisi wote mashabiki wa Yanga na wanachama wote na viongozi na jopo zima la watu ambao wanashabiki Dar es Salaam Africans kujua kwamba Nabi tarehe 28 ataipanga yupi, yupi atamweka. Kwa hiyo
Asilimia kubwa za kuondoka na matokeo tarehe 28 wananchi mnayo.
mimi niseme kwamba tarehe 28 huko tunamaliza kila kitu kule Nigeria au Algeria kwa tukienda
Tatu, Algeria.
Nataka bozi gani? Weka.
tunaenda kumaliza, kwa sababu unajua South Africa nilumia.
Sio kwa Arabu Algeria.
Sijaenda bwana.
Haya po.
Mama katua ndege.
Sawa.
Mama katua ndege kwa ajili ya mashabiki.
Mtapa unajua pale, unajua ukifika kwenye ndege pale airport, unajua ndege inafanya kuna sehemu kuna mabawa yale, nadandia.
Haya bwana Maki, shukrani.
Nadandia kwenye bawa ili na mimi niende. Kama sipodandia pale basi bora nife kabisa.
Shukrani Maki.
Asante sana.